Habari, leo nakuletea baadhi ya game za ndege zenye uhalisia maarufu kama Flight Simulator ambazo unaweza kudownload kutoka kwenye Playstore na kucheza kwenye simu yako. Katika listi hiyo tunaanza na game inayoitwa Aerofly 2 Flight Simulator. Simulator hii inakuwezesha kuangalia ulimwengu wa anga katika ubora zaidi. Ukiwa na simulator hii unaweza kuruka angani kwa kuchagua ndege uipendayo kuanzia ndege za kijeshi kama F-18 Hornet, ndege binafsi Learjet 45, Cessna C-172, Baron 58, ASG-29 Glider, Pitts S2B biplane, lakini pia kuna ndege 11 zinazopatikana kwa kununua ndani ya game kama Airbus 320, Airbus 380 na Boeing 737-500. Unaweza kutalii maeneo tofauti kama guba ya San Francisco, kisiwa cha Alcatraz na kadhalika. Pia kuna viwanja vya ndege karibu 70 vya kuchagua. Simulator ya pili, Airline Commander. Ni game au simulator ambayo unaweza kuanzisha shirika lako la ndege. Hii utahitajika kufanya kila kitu unachoweza ili shirika lako la ndege kuwa katika ubora kwa kuanzisha njia mpya kati ya viwanja vya ndege mashuhuri. Kuunda njia mpya kati ya viwanja vya ndege ni rahisi, lakini pia unahitaji leseni ikiwa unataka kuruka na ndege kikamilifu. Kupata ndege mpya na njia zaidi utahitaji leseni za ndege kwa kufanya mitihani, na pale unapoonyesha uwezo mzuri wa kuruka na kutua, basi you are ready to go. Simulator namba 3. Hii game inaitwa Extreme Landing. Hii ni game ya kujipima ujuzi wako wa kupaa kwenye mazingira ya dharura na matukio yanaonekana kama vile ni ya kweli. Hapa kuna changamoto ya kutatua mambo tofauti zaidi ya 168 zikiwemo hali mbaya ya hewa, injini kufeli au kuwaka moto na kadhalika. Kama unahitaji kujenga ujuzi wako wa kurusha ndege katika dharura, basi game hii inakufaa sana. Simulator namba 4 inaitwa Real Flight Simulator au RFS. Pata uzoefu wa kipekee wa kuruka katika sehemu yoyote ile ulimwengu na kufurahia vivutio na viwanja vya ndege tofauti kutoka katika ramani za satellite, majengo yenye uhalisia na barabara za ndege. Ndani ya game hii kuna kufuata taratibu za waongoza ndege. Utaweza kuruka kwa wakati halisi, kuongea na marubani wengine au kujiunga nao katika urukaji wa pamoja. Lakini pia unaweza kubadilisha ndege, kucheza katika changamoto za kufeli au hali mbaya ya hewa na kadhalika. Kwa kumalizia, tunamalizia na hii simulator namba 5. Hii inaitwa Infinite Flight Simulator. Nadhani hii nisiongee sana kwa sababu inajielezea yenyewe. Infinite Flight Simulator ni moja ya game inayoongoza kwa uhalisia. Hii game inapigana sana kikumbo na hata game kubwa kama X-Plane. Ukiangalia vizuri utakuta ina michoro halisi na udhibiti ambao huiga mambo mengi ya kupaa kama kwenye ndege halisi. Lakini pia inakuja na ndege kadhaa za kuchagua kutoka ndege za kiraia kama Cessna hadi ndege vita kama F-18 Hornet. Hali ya mandhari ya nje ya ndege yenyewe ni halisi kabisa. Lakini pia hata ndani ukiangalia kokpiti yake ina vifaa vyote muhimu ambavyo vinaonekana kufanya kazi au kuwa hai. Mazingira ya nje kuangalia ndio kabisa yanaweza kukusaulisha hata kurusha ndege yenyewe. Kumbuka gemu hii ni ya kulipia kwa sasa. Hadi hapo wiki ijayo, comments below useme unataka tuchambue kitu gani kuhusiana na simulator hizi za ndege kutoka katika Playstore.